Ni tangazo la serikali linalozingatia kifungu cha 231 sehemu ya 4 ya katiba mpya inayopiga marufuku matumizi ya sarafu zozote za Kenya zenye picha ya mtu yeyote yule. Hii ina maana kwamba sarafu zenye picha za marais wa zamani hayati Mzee Jomo Kenyatta, marais wastaafu Daniel Toroitich Arap Moi na Mwai Kibaki zitaondolewa. Serikali sasa imeanza kuunda sarafu mpya za Kenya ambazo kulingana na mkuu wa utumishi wa umma Francis Kimemia zitaanza kutumika mwaka 2015.
Cabinet did meet and approved the new set of the Kenyan currency. So we'll be changing the Kenyan currency as per the new constitution with effect from February 2015.
Kimemia amesema ingawa sarafu ya sasa itaondolewa polepole ili sarafu mpya iweze kutumika, Wakenya wanaweza kutumia pesa hizo ikiwa zitakuwa kwenye soko. Sarafu mpya ya Kenya itakuwa na picha za turathi za kitaifa ambazo ni za kipekee na zenye sifa kwa nchi hii. Vilevile picha ya shughuli za kukuza uchumi kama vile kilimo zitakuwa kwenye sarafu hizo mpya.
We will be flagging out the new currency notes, which depict the Kenyan tourism, the Kenyan economic engagements, our wildlife, our history, our traditions, our customs, our culture.
Hatua ya kuondoa picha za marais kwenye sarafu ya Kenya ina lengo la kuondoa hisia zozote za kisiasa zinazoweza kutoa ushawishi au mapendeleo na kusaza picha zenye sifa kwa taifa nzima. Mataifa mengine hata hivyo bado zina picha za waanzilishi wazalendo wa mataifa yao kama nguzo ya umoja wa nchi zao. Kendagor Obadia, Citizen Nipashe, Nairobi.